Msiwaogope walei, kwa kuwa kazi wanazofanya zilizo njema ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Kama tulivyoambiwa, Yusufu alikuwa mtu wa haki, akatenda yaliyo mema, akatenda kama malaika wa Bwana alivyomwambia. Na sisi tunapotafakari juu ya uhusiano uliopo kati ya uongozi hairakia katika kanisa na walei, tunapaswa kutenda haki. Tunapaswa kila mtu, ili haki hiyo patikane, lazima kila mtu atimize wajibu wake, kwa sababu tunasema haki inaendana pamoja na wajibu. Kama una haki ya kukipata kitu fulani, lazima utimize wajibu wako ili uweze kupata haki hiyo, ambayo kwa maneno ya Kiingereza wanasema rights and duties, haki na wajibu. Kwa hiyo tumeambiwa Yusufu alikuwa mtu wa haki, maana yake alienenda kama Mungu alivyomtaka. Nasi tunapotafakari juu ya mahusiano yetu kati ya mapadre au uongozi hairakia na walei, hatuna budi kuwa watu wa haki. Kila mtu atimize wajibu wake, na ili haki katika kanisa iweze kutimia. Ndugu zangu, kama tulivyosema, mada yetu inahusu kanisa la kisinodi na uhusiano kati ya uongozi hairakia na walei. Utangulizi wangu mfupi ni huu. Kauli mbiu ya sinodi ya maaskofu ambayo imeanza 2021 na itakamilika 2023 ni hii: sinodi ya kanisa,
Umoja, ushirikiano na utume.
Na nilipenda bango lenu limeandikwa vizuri sana pale. Nilikuwa napita na paroko nikatamani kule lilikoandaliwa, limeandaliwa vizuri sana. Umoja, ushirikiano na utume. Sasa nyanja hizi tatu zinahusiana kwa karibu sana. Huwezi kuzungumzia nyanja moja bila kugusa nyanja nyingine mbili. Yaani moja inajitajirisha na kuzielekea zile mbili. Ukitaja maana yake nini? Kwa maana kwa neema ya Mungu ametuunganisha kama watu mbalimbali wenye imani moja kwa agano aliwafanya nasi watu wake. Umoja tunaoshiriki unapata mizizi yake katika upendo na umoja na Utatu Mtakatifu, yaani ubatizo wetu katika Utatu Mtakatifu, kubatizwa kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hapo panajenga umoja wetu na ushirikiano wetu. Umoja huo, anasema Padri D. Mapunda katika kijitabu chake kidogo kinachoitwa Walei na Mwito wa Kuishi Maisha Matakatifu, katika ukurasa wa 18 na nukuu, anasema umoja huo hustawishwa kati yetu katika Ekaristi, imani na umoja katika Roho Mtakatifu, katika Roho kwa kushiriki masomo ya kiroho na kusali, kutafuta, kutenda na katika kuteseka kadiri ya mapenzi ya Mungu, kwa kuwaombea wenzetu katika sala, tukihudumiana na kuonesha upendo na ukarimu kwa sababu ya Bwana Yesu. Kwamba kumbe tunapoongelea juu ya umoja ni kupokea mapenzi ya Baba katika yote, hata ikibidi kukubali kuteseka kwa ajili ya Bwana. Huo ndio umoja ambao tunauchota katika Ekaristi Takatifu. Huwa tunasema Ekaristi Takatifu ishara ya umoja na kifungo ni ishara ya umoja, Ekaristi. Ndio maana Paulo anasema kama mkate tuumegao ni mmoja na kikombe tunachoshiriki ni kimoja, sisi tulio wengi imetupasa kuwa na umoja au kushirikiana. Umoja. Wazo la pili ni ushirikiano. Ni mwito wa kuwahudumia wote walio mali ya Mungu, yaani walei, watawa na makleri, yaani wenye daraja, kujihusisha katika zoezi la kina na lenye heshima la kusikilizana kati yao. Makundi haya matatu kusikilizana. Hapo tunaongelea juu ya ushirikiano. Ushirikiano una msingi katika ukweli kuwa waamini wote wana sifa na wameitwa kuhudumiana kwa karama walizopewa na Roho Mtakatifu.
Tunapoongelea ushirikiano, ni tutashirikiana tu ikiwa kila mmoja anamuelewa mwenzake, kama kila mmoja amepewa karama na Roho Mtakatifu, hivyo utakubali kushirikiana naye. Tunapoongelea juu ya utume, kanisa lipo kwa ajili ya kutangaza habari njema, yaani kwa ajili ya kuinjilisha. Utume wetu ni kuushuhudia upendo wa Mungu katikati ya familia yote ya kibinadamu. Lengo la sinodi ni kuhakikisha kuwa kanisa linaishuhudia vizuri zaidi Injili, hasa kwa wale waliowekwa pembezoni kiroho, kijamii, kiuchumi, kisiasa, kijiografia na kimazingira. Kumbe hawa tunaalikwa kuwashirikisha vizuri katika uinjilishaji. Utume wetu lazima ulenge nyanja zote za kijamii, kiroho, kijamii, kiuchumi, kisiasa, kijiografia au kimazingira. Tunasoma hayo katika maelekezo juu ya sinodi inayoitwa Vademecum namba 1 kifungu kidogo cha 4. Wakati tukiongozwa na kauli hii mbiu, umoja, ushirikiano na utume, hatuwezi kukwepa kugusa mahusiano kati ya hierarkia na walei katika safari ya kisinodi, yani kusafiri pamoja. Tunapoongelea juu ya umoja, ushirikiano na utume, hatuwezi kukwepa kuongelea mahusiano kati ya walei na uongozi wa hierarkia, uongozi wa hierarkia au ambao mara nyingi uongozi wa hierarkia ambao tuko karibu nao sana kwa wakati wote ni mapadri. Kwa hiyo hata katika pengine maneno yangu nitakapokuwa nasema, usishangae baada ya uongozi wa hierarkia ninasema mapadre, lakini hapo ninapoongea mapadre ujue hapo wanaingia hata mashemasi, wanaingia hata maaskofu, kwa sababu uongozi wa hierarkia ni hayo mafiga matatu: mashemasi figa la pingili ya kwanza, mapadri pingili ya pili, na ya tatu na kubwa ni maaskofu. Atasema mbona sijamtaja papa? Papa ni askofu mkuu wa Roma. Kwa hiyo tunapoongelea mafiga ni matatu ambao ni uongozi wa hierarkia, mashemasi, mapadre na maaskofu. Kwa hiyo nikisema mapadre usije ukasema mbona hajataja askofu. Nitakuwa naongelea napoongelea hierarkia, hata mapadre ambao ndio tuko karibu nao mara nyingi, kwa hiyo wanaweza kuwakilisha kundi hilo lote la uongozi wa hierarkia. Tumsifu Yesu Kristo. Mahusiano kati ya walei na hierarkia. Ni mwito wa kanisa kutaka pawepo na mahusiano mema kati ya walei na uongozi wa hierarkia, yaani mashemasi, mapadre na maaskofu. Tunasoma katika waraka kwa walei au hati ya Mtaguso wa Pili wa Vatikani juu ya utume wa walei ambao unaitwa Apostolicam Actuositatem namba 24, unasema maneno yafuatayo na nukuu: ni wajibu wa hierarkia kuhamasisha utume wa walei, kutoa miongozo na misaada ya kiroho, kuratibisha utendaji wa utume wenyewe na kwa ajili ya mema ya wote katika kanisa, kuangalia ili mafundisho na taratibu zote zilindwe. Kama ni wajibu wa hierarkia kuhakikisha walei wanatimiza wajibu wao, kuhakikisha wanaratibu utume wa walei kwa ujumla, wanatoa miongozo, wanatoa misaada ya kiroho, wanaratibu utendaji wao wa kazi, lazima pawe na mahusiano yaliyo mazuri. Manake huwezi kuratibisha mambo katika mazingira ambayo hapana mahusiano mazuri. Ndivyo vivyo hivyo hata baba wa familia hawezi kuratibisha mambo katika familia yake kama hakuna mahusiano mazuri katika familia, kati ya baba, mama na watoto. Kama hakuna mahusiano mazuri, utakuwa unaagiza hiki kingine kinafanyika, unaagiza hiki anafanya kingine, unaagiza mama atekeleze hiki, au mnapanga na mama mtekeleze hiki, mama atekeleze, kwa sababu hakuna mahusiano mazuri. Kwa hiyo vivyo hivyo katika kanisa, kama mapadre au uongozi wa hierarkia unapewa jukumu hilo zito la kuratibu utume wa walei na kuhakikisha kila mmoja anatekeleza wajibu wake, lazima kuwe na mahusiano mazuri. Ni katika hiyo hati namba 24 ya utume wa walei katika Mtaguso wa Pili wa Vatikani. Mapadre au uongozi wa hierarkia wana kazi bora na ya lazima ya baba.
Na mwalimu. Nimeyapenda maneno haya. Kumbe mapadre ni akina baba au uongozi hierarkia ni akina baba na ni walimu. Kama ni akina baba, wale walio chini yao wanakuwa watoto. Kama ni walimu, walio chini yao ni nani? Wanafunzi. Kwa hiyo walei tunapaswa tushirikiane, lakini tutambue uongozi hierarkia, mashemasi, mapadre, maaskofu ni mababa. Kama ni mababa, kuna haki wanayostahili, kuna mambo ambayo wanatarajia watoto wawe watii, watoto wawe wasikivu, watoto wafuate maelekezo ya mababa. Kama wanafunzi, kama walimu wanategemea wanafunzi watakuwa wasikivu ili waweze kuelewa mambo yale wanayofundishwa. Kumbe anasema mapadre wana kazi bora na ya lazima ya baba na mwalimu wa taifa la Mungu na kwa mafaa ya taifa la Mungu. Lakini hata hivyo hawa mapadre au uongozi hierarkia, hata hivyo nao ni wafuasi wa Bwana sawasawa kama vile waamini wote. Kwa hiyo hata kina baba sisi MLWAFU, nisije nikajisahau nikasema mimi ni mwalimu, mimi ni baba. Kwa hiyo nikajiinua tu kwamba mimi naishia kuwa baba, naishia kuwa mwalimu. Kumbe na mimi ni mwanafunzi, ni mfuasi sawasawa na walei wengine. Ndio maana alisema Mtakatifu Agostino alipokuwa anaongelea cheo chake cha kiaskofu, alisema ukitaja askofu ni cheo kinachotisha, ni cheo kinachotisha kwa sababu ni mamlaka. Akasema kwa ajili yenu mimi ni askofu, lakini pamoja nanyi mimi ni nani? Ni Mkristo. Pamoja nanyi mimi ni. Hapa tunakumbushwa sisi tulio mababa, sisi tulio walimu, makleri, tukumbuke kwamba na sisi ni wafuasi, kama alivyosema Mtakatifu Agostino katika usemi huo kwamba kwa ajili yenu mimi ni askofu, lakini pamoja nanyi mimi ni Mkristo, mimi ni mfuasi wa Kristo. Kwa hiyo anasema ni wafuasi wa Bwana sawasawa na waamini wao wote, miongoni mwao waliozaliwa upya kwa maji na ubatizo. Mapadre ni ndugu kati ya ndugu. Rejea Injili ya Mathayo sura 23 aya ya 8. Mapadre ni ndugu kati ya ndugu. Kwa hiyo mapadre na walei ni ndugu kati ya ndugu. Kwa hiyo mapadre waone walei ni ndugu, walei waone mapadre ni ndugu, licha ya kwamba ni akina baba, licha ya kwamba ni walimu, lakini ni ndugu katika Kristo, maanake wanaotumikiana kama viungo vya mwili wa Kristo ule ule mmoja ambao ujenzi wake ni wajibu wa wote. Rejea waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya 27. Katika aya hii naipenda na mwishoni nitairejelea tena kwamba waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya 21 anaeleza mambo mengi, anasema kuna karama nyingi, lakini ni Roho anayewajalia wote. Wengine ni walimu, wengine wanatafsiri lugha, wengine ni mitume. Anasema si wote ambao wana karama moja au wana kipaji kimoja, lakini zaidi sana anasema kila mmoja anapewa kipaji au karama kwa ajili ya kufaidiana. Kwa hiyo mapadre wawafaidishe walei, walei wawafaidishe mapadre, mapadre na walei au watawa, mapadre, makleri na mapadre pia wafaidishe watawa, na watawa wafaidishe walei na mapadre vivyo hivyo. Kwa hiyo ni kufaidiana. Hivyo katika utume wao mapadre pia maaskofu na mashemasi wanapaswa si tu kutafuta maslahi yao binafsi, bali pia utumishi wa Kristo, utumishi wa Kristo, wakiunganisha juhudi zao na waamini walei, wakiutafuta mfano wa mwalimu wao ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Injili ya Mathayo sura ya 20 aya ya 28. Kwa hiyo mapadre ni watumishi pamoja na watumishi wengine, walikuja wanamwiga Kristo aliyemtumishi. Mapadre wanaalikwa kuwa na heshima kwa uhuru na haki kwa walei. Tunasoma katika Mtaguso wa Pili wa Vatikani, hati juu ya mapadre namba Ambayo inaitwa hati juu ya kazi za mapadre, inaitwa Presbyterorum Ordinis. Presbyterorum Ordinis. Kilatini sijawahi kusoma, kwa hiyo msishangae nikitamka kwa tabu, mnivumilie. Kwa hiyo inaitwa Presbyterorum Ordinis. Namba 9, hati juu ya utume wa mapadre au kazi na wajibu wa mapadre. Nasoma na nukuu kifungu kirefu kidogo. Nasoma. Anasema mapadre wawe tayari kusikiliza kauli za walei, wakizingatia matarajio yao kwa roho ya undugu, wanufaike kwa mang'amuzi yao na ufundi wao katika nyanja mbalimbali za amali ya kibinadamu, hivi kwamba wapate kutambua pamoja nao ishara za nyakati. Nao mapadre ni watetezi wa mafaa ya kijumuiya wanayoyalinda kwa jina la askofu, na wakati huo huo ni watangazaji kabambe wa ukweli, wakiwaepusha waamini wasichukuliwe huko na huko kwa kila upepo wa elimu. Hapo ananukuu waraka wa Mtume Paulo kwa Efeso sura ya 4 aya ya 14, yani kutopeperushwa kama upepo. Waefeso sura ya 4 aya ya 14. Anaendelea na nukuu. Kwa upande wao walei sasa walitambue deni walionayo kwa mapadri na watende nao kwa mapenzi ya mtoto kwa wazazi. Walei waitambue deni walionayo kwa mapadri na watende nao kwa mapenzi ya mtoto kwa wazazi, maana ndio wachungaji na baba zao. Ni msisitizo wa kile tulichokisema wao, maana ndio wachungaji na baba zao. Wajitahidi iwezekanavyo kuwasaidia mapadri wao kwa sala na amali, maanake kwa sala na mali nyingine na mali kwa ujumla ya kidunia, hivi kwamba wapate kuyashinda kwa urahisi zaidi matatizo yawezayo kujitokeza na kutimiza kwa manufaa zaidi wajibu wao. Hapa ametaja wajibu mbili. Wale mapadre ni walezi, ni wachungaji, ni baba, hivi wanatakiwa watekeleze wajibu wao vizuri, wakimsaidia askofu katika kuhakikisha ukweli unatangazwa na waamini walei wanalindwa dhidi ya mafundisho potofu, dhidi ya mafundisho. Hiyo ni kazi ya mapadre au kazi ya uongozi hierarkia. Lakini walei wana deni kwa mapadre, wana deni kwa uongozi hierarkia. Deni lao ni lipi? Ni kutenda kila liwezekanalo kuhakikisha wao ni watoto ambao wanaona mapadri ni wazazi wao na ni wachungaji na baba zao. Hivyo wajitahidi kuwasaidia kuhakikisha utume wa mapadre unawezeshwa kwa sala na kwa mali, kiuchumi na kiroho, ili kwamba mapadre hawa waweze kuyashinda matatizo yanayoweza kujitokeza katika kutimiza wajibu wao. Kwa mfano, kama mapadre hawa wanashindwa kutekeleza wajibu wao, wana matatizo ya kiusafiri, kwamba anashindwa kwenda vigangoni, hana usafiri. Walei wahakikishe padre anashinda tatizo hili la usafiri. Ni kazi ya walei kuhakikisha wanatafuta chombo cha usafiri au kutafuta vyombo vya usafiri, wahakikishe padre anakabiliana na tatizo la kukosa usafiri. Ndio maana tunawashukuru wanakanisa siku hizi, kila tunao vijana wanapopadilishwa, basi hilo walei wameelewa, wanafanya michango mbalimbali, na nyinyi mnaendelea na michango kuhakikisha tunawezesha vijana wetu mapadre wanapopata upadre wanapata chombo cha nini? Cha usafiri. Hongera sana, tujipongeze kwa hilo. Hatujapungua sisi. Maelekezo ya Vatikani yanatuelekeza tufanye nini? Kuhakikisha mapadre wanayashinda matatizo yanayoweza kujitokeza katika kujitimiza wajibu wao kwa manufaa zaidi ya wajibu zao. Presbyterorum Ordinis namba 9. Walei kama vile waamini wa Kristo wote washike kwa utii wa Kikristo na kwa moyo yale yote ambayo wachungaji wenye daraja takatifu walio mawakili wa Kristo wanayaamuru kama walimu na viongozi wa kanisa.
Pia hayo tunayasoma katika Mwanga wa Mataifa, Lumen Gentium namba 37, hati juu ya kanisa namba 37, Lumen Gentium, ambaye inaitwa Mwanga wa Mataifa. Mema mengi yanatarajiwa kwa ajili ya kanisa kutokana na mahusiano haya mema na ya karibu kati ya walei na wachungaji wao. Ni kwa sababu hii Waswahili huwa wanatuasa kuwa umoja ni nguvu,
Utengano ni udhaifu.
Umoja ni nguvu, Kidole kimoja Kwa mtazamo huo, wito wa sinodi ya kanisa ambaye ni huu, umoja, ushirikiano na utume, unagusa mahusiano kati ya walei na uongozi hairakia, hasa mapadre ambao ndio wahudumu wetu wa karibu.
Utengano ni udhaifu. hakivunji chawa.
Tunapoongelea juu ya mahusiano, kila mmoja ana wajibu wake. Nataka tuguse kidogo juu ya hilo. Kila mmoja ana wajibu wake na ulio muhimu katika kanisa, walei na mapadre au walei na uongozi hairakia. Tuanze na wajibu wa mapadre au juu ya wajibu wa uongozi hairakia. Kati ya wajibu walizonazo mapadre au uongozi hairakia ni pamoja na hizi tatu nitakazozitaja. Moja, ni wahudumu wa neno la Mungu. Ni wahudumu wa neno Ni wahudumu wa neno la nini?
La Mungu. La Mungu.
Si la binadamu, neno la Mungu. Kama ni neno la wahudumu wa neno la Mungu, pale wanapoelekeza juu ya neno la Mungu, lazima wapokelewe kama wahudumu wa neno. Maelekezo yao yachukuliwe kama neno la Mungu. Asante. Pili, ni wahudumu wa sakramenti, na hasa pamoja na sakramenti zingine zote, lakini ni wahudumu wa Ekaristi Takatifu. Ni wahudumu wa Ekaristi, na tumesema Ekaristi Takatifu ni ishara ya umoja na kivuko cha nini? Cha mapendo. Mwaka juzi tu tulipokuwa naandaa na kongamano la Ekaristi kitaifa, tulikuwa tunasema Ekaristi Takatifu chemchemi ya nini? Ya uzima, chemchemi ya uzima wetu. Hivi kama hawa ni wahudumu wa Ekaristi Takatifu pamoja na sakramenti zingine, lazima wawe ni wahamasishaji wa umoja na ushirikiano na kuhakikisha walei wanapokea Ekaristi bila kujitenga na Ekaristi. Kwa hiyo ni changamoto kwetu. Kama wewe kwa sababu yoyote umejitenga na Ekaristi, ujue unapoteza ile tuliyosema pale mwanzo kwamba umoja na ushirikiano wetu na kanisa unadumishwa na umoja wetu katika Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo turejeshe mahusiano haya. Wajibu wa tatu wa mapadri ni walezi wa taifa la Mungu. Ni walezi wa taifa Kwa hiyo kama walezi, manake walelewa hawezi kulea kitu ambacho hakipo, wanalea taifa la Mungu.
la Mungu.
Kama walezi, lazima wale wanaolelewa wawe wasikivu kwa wale wanaolea. Sasa ukidadavua hapo utazikuta wajibu nyingi. Unaweza kusema hapa mbona hajagusa kile. Utakachogusa utakuta kinadondokea katika mojawapo ya hizi tatu. Tunaweza kuongea zaidi, lakini basi tuishie hapo. Wajibu wa walei. Wajibu wa walei. Pia katika kanisa walei wana wajibu muhimu. Kati ya wajibu zao ni pamoja na zifuatazo. Moja, wanashiriki katika kuinjilisha na kutakatifuza, yani kutoa ushuhuda wa maisha ya Kristo na wa matendo mema, na hivyo kuwa chumvi na nuru ya ulimwengu. Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 13 hadi 16. Mathayo 5:13 hadi 16. Wao wanashiriki katika kuwa nuru ya ulimwengu. Pia wanashiriki katika kupenyeza roho ya Kristo katika mpango wa malimwengu. Kupenyeza roho ya Kristo katika mpango wa malimwengu, yani katika familia, katika tamaduni zetu, katika mambo ya kiuchumi, katika sanaa na amali za kiulimwengu, pamoja na taasisi za kijamii, mintarafu siasa, mahusiano ya kimataifa na kadhalika. Katika haya, wajibu huu ni kumfanya Kristo awepo katika ulimwengu kupitia kazi zao katika jamii. Kumfanya Kristo awepo.
Injili ya Mathayo sura ya 22 aya 37 hadi 40. Mathayo 22 aya ya 37 hadi ya 40, ambayo Kristo alifafanua vizuri kwa kusema tunapowahudumia wahitaji tunamhudumia yeye mwenyewe. Injili ya Mathayo sura ya 25 aya ya 40. Kwa maana lolote mnalomtendea mmoja wa hao wadogo mnanitendea mimi. Wajibu mwingine ni kwamba wajibu wa walei na wa msingi pia ni kulitegemeza kanisa mahalia na wahudumu wake kwa sadaka zao, kwa zaka au fungu la kumi, kwa malimbuko na michango mingineyo, mavuno na kadhalika. Kulitegemeza kanisa ni wajibu wa nani? Hawajasema ni wajibu wa watawa, hawajasema ni wajibu wa nani? Wa mapadri. Wamesema ni wajibu wa nani? Wa walei, kulitegemeza. Ndio maana tunapoendelea na michango tunaguswa kila wakati, tutoe zaka, tutoe harambee za jimbo, tutoe na michango mbalimbali. Yote hiyo ni kuwezesha utume wa kanisa. Tunasoma hayo katika sheria za kanisa namba 222. Sheria ya kanisa namba 222, namba 1260, 1260 na 1261 kifungu kidogo cha kwanza. Pia wajibu wa walei ni kuzaa na kuwalea na kuwaelimisha watoto. Walei ni waanzishi na wajenzi wa jamii yote ya kanisa na taifa kwa ujumla. Wanawafunza.